Na mtazamaji, habari za hivi punde zimeweza kutokana na habari ambazo niliweza kukuletea siku ya jana kuhusu Mheshimiwa Sabina Chege kutimuliwa katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na baadhi ya viongozi wakuu walioko na vyama vyao katika mrengo huo wa Azimio la Umoja, akiwemo Mheshimiwa Jeremiah Kioni akiwa kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee, chama ambacho kiliweza kumpa Mheshimiwa Sabina Chege ushindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Ila habari za hivi punde zimeweza kubaini chanzo kwa nini Sabina Chege aliweza kutimuliwa kutoka mrengo huo wa Azimio la Umoja. Nitaweza kumnukuu Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni aliweza kutoa maelezo kuhusu majadiliano yao ya bodi ya Jubilee pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Kwa nini iliweza kuwa lazima waweze kumwondoa Mheshimiwa Sabina Chege? Iliweza kubainika ya kwamba waliweza kuwa na nia ya kufanya hivyo. Hii ni kutokana na kitendo cha hapo awali ambacho Sabina Chege aliweza kukitekeleza cha kukutana na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Hivyo basi waliweza kulazimika kuchukua hatua hiyo kuwa ukosefu wa nidhamu katika mrengo wa Azimio la Umoja na kulazimika kuchukua mmoja wa mgombea mwenza aliyekuwa hapo ili aweze kuchukua wadhifa huo wa Mheshimiwa Sabina Chege. Naam, pia baadhi ya viongozi wakuu kutoka mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kuunga mkono Mheshimiwa Jeremiah Kioni wakibaini ya kwamba chama hicho cha Jubilee ndicho chama ambacho kiliweza kumsaidia Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuongoza taifa hili la Kenya kwa mihula miwili. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kuondoka kwa Mheshimiwa Sabina Chege kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na kujiunga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.